Wali. Hapa ameuliza suala, mwanamke wa Kikristo ako na wali, ataka kuolewa na nani? Na Mkristo? Kwanza huwezi kumuoa Mkristo.
Ameridhia kuwa Muislamu.
Amesilimu, sikuridhia, amesilimu. Mwanamke ambaye si Muislamu amesilimu, wali wake ni nani? Wali wake kiwa si Muislamu itakuwa wali wake ni kadhi, imma kadhi au muhakim. Nini maana muhakim? Kwetu hakuna kadhi, kule tunapokaa sisi hakuna kadhi, lakini yuko mtu ambaye kwamba aelewa masala ya ndoa, sio ajua kuozesha. Hey, sikiliza vizuri, kuna watu waozesha lakini hawajui masala ya ndoa. Tuseme ni kweli, bali mukitaka ukweli, situkani, mukitaka ukweli na kila mmoja ajipekue. Kuna makadhi bado hayaelewa masala ya ndoa. Huu ni ukweli, sababu shahada zitukuliwao mara nyingi ni za skuli, si za kidini. Masala ya ndoa ajua wali, jukumu la wali, umefahamu? Wakati gani ule uwilaya wapokonywa, nani aozeshwao kwa nguvu, na sharuti za kumwozesha mwanamke kwa nguvu, wakati gani hufai kumwozesha mwanamke kwa nguvu. Hii ndio kujua ndoa. Hata kama si kadhi, lakini huyu ayajua masala ya ndoa, huyu afaa kuwa ni wali wako, lakini si kadhi. Muhimu ni kuelewa yale masala, aelewa, sio ajua kuozesha kwambia nimekuozesha. Ajua, elewa Kiswahili sana. Kuna mtu ayua hukumu za kuozesha, hizi ndio hukumu za kuozesha. Utamwambia bwana, sikiliza, huyu msichana wazee wake si Waislamu na yeye amesilimu na ataka kuolewa, kwa hiyo naomba. Yule atamwambia yule msichana, wewe msichana, nihakimishe mimi katika jambo lako la kuolewa. Msichana atamwambia nimekujalia wewe ni hakimu katika jambo langu la kuniozesha mimi mume fulani. Kisha ule shekhe au ule ustadhi au ule hata ambaye haitwi ni ustadhi, maadamu yaelewa mambo ya ndoa, atamuozesha bitahkimi, kwa kuwa amefanywa hakimu. Kama kuna kadhi, nenda kwa kadhi, atawaozesha. Sasa kadhi lakini si bure, na 5,000 zatakiwa. Shekhe huyu ukienda kwa shekhe hata 200 ukimpa ajua, lakini ahkami nikah, hukumu za kuozesha. Jamanini, hapa ndipo mpatakapo, sio waozesha, ajua. Kuna watu wajua na hawaozeshi, kuna na watu waozesha na hawajui. Utajaza wewe hapo. Kwa hiyo ule wali wake huyo mwanamke alosilimu, maadamu wazee wake hawajasilimu, wali wake ima ni kadhi au ni nani? Nimekwambia hakimu. Hakimu ndio kusudia hapa, yani ni mtu ambaye kwamba nyinyi mtamchagua awasimamie mambo yale ya kuozesha, lakini awejue, sio useme ndio shekhe letu atutolea hutuba mimbarini. Kutoa hutuba mimbari mambo mbali na kujua masala ya ndoa. Mimi ndo nawaambia, si kila atoa mawaidha ajua fiqihi, si kila atoa mawaidha aijua fiqihi. Kutoa mawaidha ni kitu mbali na kusomesha fiqihi ni kitu. Kuna watu mashallah mahodari kwa hutuba za mimbarini, obo bo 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 bo, lakini kukupa kuweza kueleza masala fiqihiyan, kifiqihi, masala haya ni kadhaa kadhaa. Mathalan, wali ni nani? Wali na mwanzo atangulizwa nani? Akikosekana nani ni nani? Na kwa nini atangulizwe huyu kabla ya huyu? Nikupe kwa mfano mfupi tu. Jamii nyingi, mathalan mimi nikupe mfano, mimi babangu amekufa, kuna ukhti yangu ataka kuolewa. Mara nyingi akija mume tutamwambia nenda kwa ami yangu, sawa. Lakini je, ami yangu ndio wali? Ami yangu ndugu yake babangu, baba na mama, ana haki ya kuozesha na mimi niko mimi na huyu atakaye kuolewa ni baba, ni baba huyu, yeye na babangu ni baba na mama. Nani anaye haki ya kuozesha? Mimi. Lakini ule ami ndo atasimama, wewe mimi ndo baba mkubwa, kuwa mkubwa mkubwa hapa katika kuozesha si mahala pako, mimi ndo mwenye haki, mimi ndo mwenye haki ya kuozesha.
Sasa huyu utakayekwenda kwake ayajua haya, so babake wa hayuko, ami yake ami, kwa nini ulize ami wewe? Uliza ndugu mwanzo. Ndugu utangulizwa kuliko ami. Mwanzo baba, babu. Hako babu ni ndugu wa baba na mama. Hakuna ndugu wa baba na mama, ndugu wa baba. Hakuna ndugu wa baba ndio ami. Ndugu wa mama kama jiwe, haisabiwi. Ndugu wa mama haozeshi kabisa. Hakuna inasibisha kwa mama, wewe kuna fulani bi mamako. Baba kisu ushikwa kwenye nini? Mpini. Asante. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Takuja siku moja inshallah tutaelezea masala kwa makini sana, wenye haki ya kuozesha na namna gani msichana yuaoleka na namna gani, je, uzuri mtu kuozesha ye mwenyewe.